Wasalimu katika jina la Yesu Kristu. Ni siku nyingine ambayo tumekutana ili tuweze kujadili mada zetu kama kawaida. Siku ya leo nataka tujadili faida za watu wawili. Faida ya Muhammad na faida ya Yesu Kristu. Tuangalie nani aliye na faida katika mwanadamu. Maana katika watu wawili lazima tujue nani aliye na faida kwa mwingine na nani ambaye anapaswa asitegemewe. Tuanze na mtu anaitwa Muhammad. Muhammad kwanza kabisa 980 kitabu cha Qur'an. Sema, ewe mtume, sikiliza mtume sasa na Yesu. Ewe mtume, waombee msamaha wanafiki, usiwaombee, yote ni sawa sawa. Hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe. Kwa hivyo Muhammad hata waombee Waislamu msamaha hata 7 mara 70, hawafaidi lolote. Yesu Kristo na yeye tuulize. Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza yasema, watoto wadogo, na aliwaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Sio cha dhambi zetu tu, bali za ulimwengu wote. Kwa hivyo Muhammad hawezi kutuombea. Yesu naye yupo kama kipatanisho na kutuombea dhambi zetu kwa Baba ili tuweze kusamehewa. Kwa hivyo hiyo ni dhihirisho kwamba Yesu amepata faida ya kwanza, Muhammad ni hasara kwanza amepata. La pili, Muhammad ametumwa kwa nani na Yesu ametumwa kwa nani? 692 Qur'an inasema, na hii Qur'ani, sikiliza hii Qur'ani pamoja na mtume wake sasa. Na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale aliyokitangulia, na ili ikiwaonye, kusudi la Qur'ani kuja hapa duniani, ili kiwaonye watu wa mama wa miji Maka na watu walio pembezoni mwake, Madina Maka peke yake. Kwa hivyo kusudi la Qur'ani ni kuonya watu walio Maka na pembezoni mwake na tena wa mama. Kwa hivyo wewe kama ni mwanaume unayefuata Qur'an, jiulize maswali sasa, ujue kwamba ikuhusu. Kama uko Kenya, Tanzania, Uganda, ujue wewe ni unatumia kitabu cha wenyewe. Na yeye Yesu ametumwa kwa akina nani? Yesu ametumwa kwa akina nani? Maana tumeona Muhammad ni wa Maka na Madina, hapo pembezoni mwa Maka hapo. Sasa Yesu na yeye, Yesu ametumwa kwa akina nani? 26:13 Mathayo inasema namna gani? Amini nawaambia, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote. Kumbe injili ya Yesu na Yesu imekuja kuhubiriwa ulimwenguni kote. Lakini injili ya Muhammad ama hiyo mahubiri ya Muhammad na Qurani yake Maka, Madina. Tena wamama peke yake, si wanaume. Kwa hivyo naye Yesu ni ulimwenguni kote kwa watu wote. Hiyo kwanza kabisa mwenye kusikiliza amesikia hilo. La pili, tukuje sasa katika kutumwa. Wametumwa kwa kina nani? Qur'ani 4:79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako. Wewe ndio umefanya mpaka yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume. Kwa hivyo ni barasa linaitwa la watu wanaitwa nasi, lililokaa chini likampeleka mtume kwa watu, ilikuwa na Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Kumbe hajatumwa na Mwenyezi Mungu, ametumwa na hilo baraza ama hao watu, Mwenyezi Mungu alikuwa shahidi. Yesu na yeye ametumwa na nani? Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumbe Yesu ametolewa na Baba aliye Mungu. Yesu ametolewa na Mungu. Na ndio unaona kwa mfano jina Muhammad lilipeanwa na nani? Lilipatianwa na mzee anaitwa Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ndiye aliyepeana jina Muhammad, lakini Yesu aliyepeana jina Yesu alikuwa nani? Malaika Jibril. Ukisoma Gabriel, ukisoma kitabu cha Mathayo 1:23, malaika ndiye alisema Yesu ataitwa Yesu ama huyo mtoto ambaye ni Yesu ataitwa Yesu. Kwa hivyo hiyo ni tofauti kubwa sana na hawawezi kupatana. Huyu ametumwa na wanadamu, huyu ametumwa na Mungu. Hiyo na Mungu na binadamu hawawezi kupatana. La pili, Muhammad ni mtume wa Waarabu.
Ndio unaona kwa mfano kuna Uislamu Kenya. Muislamu yule wa Kenya wanasema mfano wanapoomba wanasema ama wanasema wa Allahu Akbar ama Allah ni mkubwa. Lakini huyu asiposema kwa Kiarabu aseme Allah ni mkubwa, wanaona huyu jamaa amechanganyikiwa. Lazima utumie Kiarabu. Kwa nini? Ni dini ya Waarabu wala sio dini ya ulimwengu wote. Lakini Ukristo uliletwa na Yesu Kristo. Yesu Kristo lugha yake ilikuwa Kiebrania. Leo sisi, mimi mwenyewe siwezi kuongea Kiebrania, lakini mimi ni Mkristo asili ninayeongea lugha yangu na natambulikana kama Mkristo. Kwa Uislamu kama hujui Kiarabu, wewe huwezi kutambulikana kama Mkristo halisi. Kwa hivyo Yesu na Muhammad hawawezi kupatana. Kwa nini? Yesu ameumba, Qur'ani 3:49 ameumba ndege akampuliza. Muhammad hajaumba. Tena Mungu wao Allah mwenyewe hajaumba, anasema ataumba. Ataumba, hata hajaumba. Kwa hivyo hawawezi kufanana na Yesu hata kwa sekunde moja. Muhammad na Yesu ni kama maji na mafuta.
Unatazama Habari Njema TV, karibu sana.